Lenye kichwa kinachosema usibaki kuabudu usichokijua. Usibaki kuabudu usichokijua. Neno hili zuri la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24, na ninaomba kwa sababu ya muda tuwe na mtu mmoja ambaye ni msharp sana wa kufungua neno.
Nasema kwamba ninyi mnajua, ninyi mnaamini msichokijua, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nao sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Malizia na 24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Amen.
Asante. Asante sana. Neno la Mungu lina nguvu kweli kweli, hata kama linatoka sehemu ambayo sauti ina shida kidogo, lakini neno lenyewe lina nguvu. Na nikutie moyo, kama upo hapa na unaumwa sehemu yoyote kwenye mwili wako, yani uwe na amani kabisa. Wakati hili neno linapita, Mungu atakugusa, Mungu atakuponya. Ninachokiongea tumekiona mara nyingi tu sehemu mbalimbali ambapo neno la Mungu linasemwa. Watu wamekuwa wakipona, watu wamekuwa wakijazwa Roho. Kwa hiyo nikutie moyo, kaa tu mkao, neno likuhudumie. Lipo hai na lipo katikati yetu. Hivi linavyopita hapa linazunguka zunguka huko, linatuchunguza kabisa, wala hamna kinachofichika. Sasa likiwa linapita kukuchunguza na wewe ikikuta una vimagonjwa, liruhusu tu lichukue. Amen. Amen. Kwa hapa ni story ya Yesu akiwa ametoka umbali mrefu sana na wanafunzi wake wa kutembea kwa miguu. Akiwa amepita mahali panapoitwa Samaria, akawatanguliza wanafunzi wake waende mjini, kwa sababu naamini kabisa alijua kuna huduma ambayo anataka kuifanya na huduma hii ni nyeti. Wanafunzi walipoenda mjini kuchukua chakula, yeye akabaki na mdada mmoja Msamaria kisimani. Sasa Samaria ni eneo katika nchi ya Israeli ambalo wenyeji walikuwa ni watu wenye shutuma nyingi, kwa sababu ufalme wa Israeli kipindi cha mfalme mmoja ambaye ndiye aliyekuwa na hekima kuliko wafalme wote, lakini mwishoni akamaliza akiwa hana hekima kabisa, hana akili kabisa. Maana yeye mwenyewe ndo aliandika, yeye azinie na mwanamke hana akili, na yeye akajidhihirisha uwezo wake mkubwa na umahiri wa uzinzi. Kwa hiyo akawa na wanawake wengi na wakauiba moyo wake. Sasa kwa makosa aliyoyafanya ya kiufundi, Mungu akaahidi kwamba ataupasua ufalme wa Israeli. Ila kwa sababu baba yake alikuwa vizuri na Mungu, Mungu akamwambia hata hivyo, kwa sababu ya baba yako huu ufalme nitaupasua kipindi cha mwanao. Sasa yeye alipokufa, mwanae mmoja akashika hatamu na akadhihirisha jinsi asivyo na malezi mazuri, jinsi asivyo na nidhamu na jinsi asivyo na hekima. Na katika siku chache tu za utawala wake wakamfata watu kunungunika jinsi ambavyo mambo hayaendi, na akawajibu vibaya na ufalme ukagawanyika kuanzia pale.
Kwa hiyo ulipogawanyika ufalme, kuna makabila 10 yalienda kukaa mashariki mwa nchi, alafu kuna makabila mawili yalibaki pale kwenye mji ule mtakatifu. Sasa yaliyobaki kwenye mji mtakatifu ni kabila la Yuda na Benjamin. Walawi wao walikuwa wanaruhusiwa kwenda tu popote kwa sababu ya ukuhani wao. Kwa wale walikuwepo tu, hawakuwa na urithi katika Israeli, lakini Yuda na Benjamin ndio makabila ambayo yalibaki pale. Alafu makabila 10 sasa yakaenda kugawana huko walikokuwa wamepangiwa na Musa. Wao wakatengeneza mji wao mkuu unaitwa Samaria. Na walipoangalia waweke wapi makao yao, wakagundua kwamba kuna eneo ambalo wao wanaliona ni takatifu. Kuna mlima fulani ambao wao waliuona ni mlima mtakatifu unaitwa Gerizim, ambapo hapo juu ya mlima huo paliwahi kuchimbwa kisima. Na aliyekichimba kisima si mwingine ni muasisi wa taifa la Israeli, baba wa watoto 12 ambao kwa kupitia wao tunapata taifa la Israeli. Si mnamjua huyo baba? Alikuwa anaitwa mzee nani? Mzee Yakobo. Akabadilishiwa jina, akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, na shangaa sisi tunaendelea kumuita. Anaitwa nani kuanzia siku hiyo?
Israeli.
Israeli, muasisi. Kwa hiyo kile kisima pale Samaria alikichimba huyo baba kwa mikono yake, na Mungu akafanyia miujiza, maji yakatokea pale. Na hapo ni baada ya kuwa amesemwa semwa sana huko, kila akichimba kinachukuliwa, wakampeleka sehemu ambao waliona kabisa hata akichimba hapa hatapata. Kwa neema ya Mungu alipochimba muujiza ukatokea, wakapata maji safi. Kwa hiyo kisima kilikuwa na historia kubwa sana. Kwa wale makabila 12 walipotengana na Yuda, walienda wakatafuta hiyo sehemu, wakachimba hapo kisima chao, na kwenye mlima huo huo kuna kipindi walitengeneza na hekalu lao, na wao wakawa wanaabudu. Sasa changamoto ikaja kwamba kuna kipindi walimkosea Mungu, na walipomkosea Mungu kama alivyoahidi kwamba mkinikosea nitawatawanya, na hawa wakakutwa wakachukuliwa na mfalme mmoja wa nchi moja inaitwa Ashuru, wakapelekwa utawanyikoni. Hawa walitawanyishwa, walisambazwa sehemu mbalimbali duniani, wakabakishwa tu wale walemavu, wazee na watu mabaradhuli wasiofaa kitu. Nikisema mabaradhuli wasiofaa kitu ni lugha ya kwenye Biblia, watu hopeless. Kwa sababu wale wengine wote walikuwa wanaenda wanauzwa kama watumwa, wanaenda kufanyishwa kazi, ni wanachukuliwa watu wenye nguvu, watu wenye uwezo. Lakini wale watu ambao wanaonekana hawa hamna kitu chochote hapo, ndio wakabakishwa humo. Alafu huyu mfalme kipindi hicho, huyu wa Ashuru kipindi hicho ambapo nchi yake ndio ilikuwa imechukua hatamu, dola yake ndio ilikuwa inatawala ulimwengu huo wa kipindi hiko, akaleta watu wengine wageni wageni, akawapangia wakae huko. Kwa pakawa na makabila mbalimbali ambayo aliyaleta na mataifa mbalimbali ambayo aliyaleta ambao hawakuwa Waisraeli, akawapangia wakae maeneo mbalimbali. Kwa hao wageni wakaenda pale, wakawa wanaishi pale. Ikafika kipindi fulani wakaanza kuliwa na simba, kwa sababu walikuja na ibada zao na miungu yao na vitu vyao. Walipofika pale, Mungu akaachilia simba, wakaanza kuwatafuna. Walipoliwa idadi ya kutosha, wakakutana kikao, wakasema hapa tunaliwa kwa sababu hatujui taratibu za Mungu wa nchi hii. Kwa hiyo hebu tuombe huyu mfalme aliyewatawanya watu, kama kuna Walawi wowote mahali wanaojua wale makuhani wa Mungu, huyu Mungu wa hii nchi, awalete waje hapa watuelekeze taratibu za ibada hapa, ili hawa simba na majanga haya yanayotukuta yapishiliwe mbali. Kwa hiyo wakapata hiyo neema, Walawi wakatafutwa walikoweza kupatikana, wakaletwa kule, wakaendelea na ukuhani. Kwa wakaanzisha namna yao ya ibada pale. Na kweli kipindi wamemtafuta Mungu wa nchi ile ambayo nadhani tunamfahamu. Kuna mtu amfahamu?
Alipotafutwa huyo Mungu, basi wale simba na wanyama hayawani wa nchi wakatulizwa, maisha yakaendelea. Ila haimaanishi kwamba wao mioyo yao moja kwa moja ilimwelekea Mungu. Tena wakaanza kuoana ndoa zisizo sahihi, wakawa na muunganiko wa ajabu ajabu sana. Na utaona nchi ile ya Samaria ilifanikiwa kutawaliwa na wafalme 19, na katika wafalme 19 wote walioza, na habari zao zilizonenwa kwenye ile kitabu cha Kumbukumbu za Wafalme nasema hawa wote walifanya machukizo machoni pa Bwana. Huyo unayemuongoza naye ana watu, yupo kwenye jamii. Haya, mmefanya naye mambo ya hiana, wewe utabaki salama? Si atawaambia na wenzake ambao pia unawaongoza, si ndio? Kwa utakuwa unapanda hapo kanisani jitutumue, lakini kuna watu wawili watatu wamekaa wanakuangalia tu, wamekunja hivi, wanatafuna na Big G. Wengine wanazama, wao wamekaa tu wanaangalia, wanasema ona na huyu, ona swaga za leo. Hajawa muovu kuliko wewe, kwa sababu yupo kwenye ibada, alitakiwa muabudu Mungu, lakini yupo kwenye ibada anakuwaza wewe mwanzo mwisho, anakupandisha, anakushusha. Anakumbuka jinsi ulivyomdanganya jana, anakumbuka jinsi ulivyomwacha wiki iliyopita, saizi uko na mwingine, na anajua. Na anajua habari na ule binti wa kanisa la mchungaji nani kule, na anajua habari ya yule mwingine ambaye na mimba alipata kabisa, na anajua na yule kule na yule kule na yule kule. Kwa hiyo anakuwa muovu, afu anakuwa na uchungu kuliko wewe. Huyo ndo utamfuata umwambie habari za Yesu, sasa kupiga na ngumi kabisa. Ambie hebu acheni ujinga, unataka kunishuhudia nini wewe? Kwa sababu Mungu atusaidie wapendwa, wana DMS, saa inakuja. Mwambie mwenzako saa inakuja. Na saa ipo. Saa inakuja na saa ipo. Kwa Yesu anaongea na huyu mwanamke Msamaria, na kimsingi anamwambia mwanamke huyu Msamaria kwamba utaratibu wa ibada tabadilika kidogo. Tabadilika kidogo. Nyie huku hamjui mnachokiabudu. Kwa mpo tu siku zote mnaabudu, mnakuja hapa, mnaabudu, mnatoa sadaka zenu, hekalu lenu limevunjwa, mmehuzunika, mnataka kujenga lingine na nini, lakini hamjui mnachokiabudu. Wale kule ni uhuni tu, uhuni mtupu. Na akasema wewe ngoja subiri, nitawaonyesha tu, nitawaonyesha ukweli. Siku anakufa, nadhani kama alikuwa ndo ameshaondoka ondoka hivi, akakumbuka kwamba ay, kuna kitu nimesahau. Akarudi, akaenda pale hekaluni, akachana lile pazia kuanzia juu, akaacha watu waone huko patakatifu pana nini, alafu akaondoka zake kwa amani. Unajua kinachofanya hekalu lionekane na maana ni ule uwepo wa Mungu unaokuwepo mle ndani ya hekalu. Tangu mwanzo Mungu alipoanzisha ibada za madhabahu, za maskani, alikuwa ametenga lile hekalu katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kawaida, kuna sehemu ya patakatifu, na kuna sehemu ya patakatifu pa patakatifu. Sasa humo ndani patakatifu patakatifu, shughuli yake ni kubwa, kwa sababu mle ndani palikuwa na sanduku la uwepo wa Mungu. Kwenye sanduku hili la uwepo wa Mungu, juu kwenye kifuniko cha sanduku la uwepo wa Mungu palikuwa na mfano wa makerubi. Alafu katikati ya mfano wale makerubi wawili wanaosujudu ndio palikuwa na kiti cha rehema ambapo uwepo wa Mungu ndio ulikuwa umekaa hapo. Mahali popote sanduku la Mungu lilipokuwepo, uwepo wa Mungu mkubwa sana ulikuwepo. Watu walipokuwa na mioyo imemwelekea Mungu katika ibada, uwepo wa Mungu mkubwa sana ulijidhihirisha kwa madhihirisho makubwa mno kutokea kwenye sanduku.
Amen.
Mahali ambapo watu walimwacha Mungu, sanduku lilikuwepo, uwepo wa Bwana ulikuwa mkubwa mno, lakini hapakuwa na madhihirisho ya Mungu. Kama mnakumbuka, kuna kipindi wameenda vitani, wahuni fulani hivi Wayahudi wameongoza vita, vita vikubwa kweli kweli. Wameenda huko wamepigana kwa akili zao, alafu ndo wakakumbuka, aya, hapa tumepigwa, watu 4,000 wamekufa, ni kwa sababu hatujaja na sanduku. Sasa hem, tumeni watu wakalete sanduku hapa. Wanaulizana wale wajamaa wawili, bwana hapa tufanyeje? Akachukueni ninyi. Wanajijua maisha yao ni ovyo, na hao ni watoto wa kuhani, wao ndo walikuwa wanatakiwa kabisa waje na sanduku, lakini maisha yao ni ovyo. Ukisoma habari zao kwenye Samueli wa kwanza pale, wanaeleza wale watoto walikuwa ni mabaradhuli, watu wasiofaa kitu. Mle hekaluni vitu vituko walivyokuwa wanafanya vinaonyesha kabisa mijitu hii haijawahi hata kumwamini huyo Mungu, pamoja na kwamba sanduku limo humo ndani. Kwa hiyo ikabidi Mungu ajitafutie kamtoto kadogo, kaanza kuajiri ajira za utotoni, katoto kadogo kanaitwa Samueli, kwa sababu mijitu mizima imekaa pale hovyo kabisa. Sasa sanduku lile lile ambalo liliwakaushia, maana lilipokuja vitani wakashangilia kweli, wakidhani kwamba ehe, na wakapiga kelele mpaka nchi ikatetemeka, mpaka maadui wakatikisika. Ila maadui wakaangalia, mbona ule moshi hatuuoni? Mbona kali sanduku hili, ngoja kwanza, au tunaona vibaya? Maana zamani sanduku la uwepo wa Bwana linapokuwepo mahali, yani kuna nguvu fulani ya Mungu inayoonekana, wala uhitaji kusema kwamba kuna nguvu ya Mungu. Sanduku limekuja, yeye wamepiga kelele mpaka nchi imetetemeka. Sasa mbona kama moshi ule siuone? Alafu watu wenyewe hao bana, jikazeni, hem tupambane. Wakapambana, wakapiga, walivyopiga wakasema sana hili sanduku twende nalo. Nimwambia sanduku lina uwepo mkubwa sana wa Mungu, ila watu mioyo yao ikielekea, madhihirisho makubwa ya Mungu yanakuwepo. Na niwaambie ukweli, watumishi wa Bwana, hizi madhabahu hizi zilizowekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ibada, zina uwepo mkubwa sana wa Mungu, ila madhihirisho yanategemeana na mioyo ya watu wanaoabudu. Utakuta ni kwenye madhabahu hii hii watu waliponywa, watu walimuona Mungu, watu walihudumiwa, watu walifunguliwa, lakini kwenye madhabahu hii hii dhambi zinafanyika na maisha yanaendelea. Mungu hayupo? Yupo. Madhihirisho yake yanategemea na mioyo yenu, mioyo ya wana DMS. Nyimbo hizi hizi tunaoziimba leo za kwenye vitabu, kuna viwete walitembea zikiwa zinaimbwa hizi nyimbo. Nyimbo hizi hizi kuna miujiza ilitokea zikiwa zinaimbwa. Nyimbo hizi hizi ziliandikwa katika shuhuda za matendo makuu ya Mungu. Mimi nakumbuka wimbo mmoja ulishatufanyia vitu vya ajabu sana tukiwa tunauimba. Mungu alionekana kwa jinsi ya ajabu sana sana sana. Lakini nyimbo hizi hizi leo unaweza ukaziimba, watu wakakata tu viuno, wakaburudika, wakatoka jasho, wakaondoka, hawajabadilika chochote. Shida sio kwamba Mungu hayupo, mioyo, mioyo. Sasa Yesu anaongea na mwanamke, kule matatizo huku matatizo, lakini saa inakuja itatatua matatizo ya kule na matatizo ya huku. Sasa wana wa Israeli wakaaminishwa kwamba uwepo upo kwenye hekalu. Ni kweli uwepo ulikuwepo kwenye hekalu, lakini madhihirisho ya Mungu yalikuwa yanatarajia mioyo yao. Ila sasa wale walizidi, kwa sababu uwepo kwanza, hata wenyewe uwepo kipindi hicho, hata sanduku lenyewe lilikuwa limesha halipo.
Wale walipoliteka sanduku wamelipewa kwa miungu yao ili Mungu kudhihirisha kwamba yupo na hataki dharau. Walivyomweka kwa Mungu wao, akawaacha walivyotoka, akaanza kumhoji ule Mungu, wewe vipi Dagon? Nani Dagon? Ndio Dagon wewe vipi? Mbona umesimama? Asubuhi wanakuja wanamkuta Dagon amelala, amesujudu kifudifudi mbele ya sanduku. Wakajikaza wasitafute tafute hata nini kimempeleka chini, wakaamua kumsimamisha. Mungu akawaacha walivyotoka. Anarudi kwa Dagon, vipi bwana? Bado na ulivyosimamishwa na ukakubali. Sasa ngoja tukukate vinavyokusimamisha. Toa miguu, toa shingo, toa, kabaki kiwiliwili. Asubuhi wamekuja wameona pale, wakajua hapana, kuna kitu hapa ambacho hatukukiona vitani, hatukukiona kwa wana wa Israeli, lakini kuna kitu hapa. Ikabidi walihamishe ile sanduku, wakalipeleka sehemu nyingine. Uwepo wa Mungu mkubwa sana upo. Madhihirisho nategemea na hali ya mioyo. Walipopeleka kwenye kijiji kingine, limekaa pale, watu wakalichukulia poa, wanashangaa, wana ya ajabu ajabu, wanashindwa kukaa. Wakahojiana, wakaona hapana, hii ni hili sanduku mmeleta hapa. Wakatoka hapo walipeleka kijiji kingine. Kijiji kingine kikawa kilishasikia habari za kule, kikawa kimeshasikia habari za huko, akasema huko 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 huko. Hatutaki matatizo. Hatutaki matatizo. Sasa tulipeleke wapi? Wakaitana wazee pale, mashehe, ndio wakasema hili bwana inabidi tulirudishe huko kwao. Bwana huyu Mungu yupo. Mungu wao yupo, tutaisha. Kwa wakalirudisha. Sasa wale kule wametangaziana Mungu hayupo. Mpaka wakamwita mtoto mmoja amezaliwa maskini, mtoto hana makosa, wakamwita Ikabodi. Maana yake utukufu wa Mungu umeondoka kabisa Israeli. Utukufu wa Mungu ulikwepo. Madhihirisho yanategemeana na hali ya mioyo yao. Na mimi niwatie moyo DMS. Mungu yupo. Huyo Mungu wa baba zetu yupo. Alivyofufua wafu kule hajapungua neno wakati wowote, mkono wake ni ule ule. Hata leo anaweza akafanya miujiza, hata leo anaweza akafufua wafu, hata leo anaweza akaponya viwete, hata leo anaweza akahudumia watu wake kwa kupitia uimba, hata leo. Shida ni hali ya mioyo ya watu. Wakarudisha sanduku, wakaleta kwenye kijiji kimoja pale. Wakazi wa kile kijiji wakaona, hii ndo lile dude hili, ndo analifungilia mle ndani mle, kwamba ndo anaingia kuhani mara moja tu kwa mwaka, ndo limeletwa hapa. Ndo hili. Kwani humo ndani kuna nini? Wakafungua kuchungulia, 72,000 waliondolewa uhai wao majira hayo hayo, wakaliacha. Mungu yupo. Madhihirisho yake yanategemea na hali ya moyo. Sasa kipindi cha Yesu hata hilo sanduku halikuwepo hekaluni. Lakini makuhani watashikaje mioyo ya watu? Ilibidi wawaaminishe watu kwamba mle ndani sanduku lipo. Taratibu za ibada ndo kama zile zile. Mara moja kwa mwaka kuhani mkuu ataingia kwenye siku ya utakaso, inaitwa Yom Kippur, ya utakaso, kwenda kutakasa Waisraeli, kujitakasa yeye na kuwatakasa wana wa Israeli, na sadaka itachinjwa pale. Ataingia ndani na utaratibu ule ule wa zamani, na kengele amefungwa. Ataenda humo ndani, atafanya maigizo yake yote anaweza kufanya. Kuna moshi pale wa uvumba unatoka wa kutosha kabisa kuonyesha kabisa humo ndani uwepo upo. Atatoka nje, atawabariki watu, watu wataondoka, wanatawanyika wakiwa wamebarikiwa, wakiaminishwa kwamba mle ndani kuna nini? Kuna uwepo. Hivyo nadhani, sijui, lakini ngoja tu nisiseme yale nilikuwa nataka kusema. Lakini waliaminishwa humo ndani kuna nini?
Kuna sanduku la uwepo na uwepo upasa. Yesu akaona ngoja tufanye hivi, tuyarahisishe. Kachana pazia. Pwa, oneni humo ndani mlichokuwa mnaaminishwa. Huu ndio ukweli. Ndio maana nataka mbadilike ndani. Utaratibu wa ibada sasa utabadilika. Mungu anasema hizo sheria anaziweka kwenye mioyo ya watu, anaziweka kwenye akili zao, zinambadilisha mtu kuanzia ndani kwenda nje, sio kuanzia nje kwenda ndani. Na wana DMS tukiupokea ufalme wa Mungu kama alivyouleta Yesu, tutawapunguzia wachungaji kazi kabisa kabisa. Tutakuwa tu wakituona wanabarikiwa.
Amen.
Mtu anayezaa matunda ana baraka kwenye kanisa. Wakimwona sasa, fulani, da, yule jamaa ananibariki sana huduma yake, akisimama na mimi kwenye madhabahu tunamuona Bwana. Kanisani unakuwa baraka kwa vile uzaavyo. Lakini ukiendelea kukomaa na sheria na taratibu za ibada na mapokeo ya kanisa letu zuri kabisa, kwa na maigizo ya kutosha. Sasa upako hamna, ukiongea hamna kinachotokea, tufanyeje? Inabidi nibadilishe sauti. Oh, haleluya. Bila kwambia, simama kwa miguu yako. Ungeniambia tusimama kwa miguu yako, ningesimama. Simama. Njoo sogea mbele. Jipange hapa, jipange hapa. Nasikia nguvu. Maigizo. Mwambie mwenzako maigizo. Nawapanga watu hapa. Naanza maigizo. Oh. Lipo wingu hapa. Oh. Embo wakae watu nyuma yao. Na huku nako sasa kwa waimbaji maigizo. Sasa wingu halipo, tutaleta paka na mashine. Tunazitega hapa. Utukufu hamna, tunaleta paka na mataa tunayaweka hapo. Yafanye fanye hivi na mashine, mamoshi yanatoka. Unaona kama sanduku utukufu umeshuka. Mtu akikaa pale ukimwambia kulikuwa na wingu. Si ndio jamani? Au ni huko tu nani? Haya hapo Dodoma, si ndio? Manani hayo yanapatikana Dodoma tu yale manani, manini wanaita mafog machine manini. Na mataa yanapigwa mataa na nini. Na sehemu yenye maigizo inajulikana tu kwa sababu hamna badiliko la ndani. Mtu atakuja pale, atatoka, atasimulia jinsi ibada ilivyoenda, atasimulia jinsi alivyobarikiwa. Mwangalie mti utambulikana kwa matunda. Mwangalie matunda yake. Tunda la Roho lipo. Ni mvumilivu, ni mpole, ni mwema, ni mwaminifu, ana kiasi, ni mtu wa kujizuia. Tunda la nuru mwangalie, hutalikuta. Tunda la haki mwangalie, hutalikuta.